Imekuwaga ni nadra sana lakini pia ni adimu kumsikia msanii akitamka dau ambalo ameweza kulipwa kutokana na yeye kuweza kushiriki katika nyimbo ya msanii mwenzake. Harmonize kupitia Insta story yake leo ameweza kutoa vigezo viwili ili aweze kushiriki katika nyimbo ya msanii mwenzake. Katika vigezo ambavyo Harmonize amevitaja, kigezo cha kwanza ni kigezo cha pesa, ambapo amesema yeye atahitaji kulipwa shilingi zisizopungua milioni 100 za Kitanzania ili aweze kushiriki katika nyimbo ya msanii mwingine. Lakini katika kigezo cha pili alichokitaja ni lazima hiyo ngoma iwe kali ndipo ambapo ataweza kushiriki katika nyimbo. Kwa hiyo vigezo vyake tu ni viwili, ukiwa na shilingi milioni 100, lakini pia ukiwa na ngoma kali, basi unaweza ukampata Harmonize katika nyimbo yako. Lakini Harmonize kupitia Insta story yake hakuweza kuishia hapo, akaweka bayana kwamba kuna msanii mmoja ambaye akihitaji kumshirikisha Harmonize, basi Harmonize atamchaji msanii huyo kiasi cha shilingi milioni 500 za Kitanzania. Na huyo ni Harmonize ameweza kuweka wazi dau ambalo analihitaji kulipwa ili aweze kushiriki katika nyimbo ya msanii. Tuambie wewe, katika dau ambalo Harmonize amelitaja, je, linawapa nafasi underground waweze kufanya kazi na Harmonize? Je, dau ambalo amelitaja Harmonize linaweza likasukuma heshima kiasi gani katika upande wa Bongo Flava? Mi naitwa Shabani Rashidi, lakini katika mitandao yangu ya Instagram na Twitter unanipata kwa jina la mylife.r _mylife.r. Usisahau kutufollow TUZOLITEMEDIA katika ukurasa wetu wa Instagram. Mpaka wakati mwingine, God bless you.